Shabiki na mwanachama ya Dar es Salaam Young Africans ndugu Jimmy Kindoki amezungumza mara baada ya kutoa suluhu ya sare ya 0-0 dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Kagera kule, na baadaye alihojiwa na waandishi wa habari kuhusu namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans walivyokuwa wameipania mechi, lakini mambo hayakuwa vizuri na kupata suluhu katika mchezo huo. Jimmy Kindoki amezungumza kuhusiana na wachezaji wa Yanga lakini dhidi ya Kagera Sugar na walivyotengeneza nafasi nyingi katika mechi hiyo. Sasa Jimmy Kindoki anafunguka kupitia Kaniki Online TV muda huu.
Wanachama wetu, mashabiki wetu watakuwa na hamu kubwa kuiona timu yao kwenye mechi inayofuata wanapata ushindi wa lazima. Yaani kwa namna yoyote ile, anayefuata hapa ajiandae, hatutakuwa na huruma.
Waga mnasema iwe jua iwe mvua.
Yaani sasa iwe jua, iwe mvua, liwe wingu, iwe radi, ila anayekuja hapa mbele hatutaki kumwacha safari, kwa sababu haiwezekani kwenye mechi mbili wanachama wetu sawa wakapooza, hatutaki. Si umenielewa?
Mmoja wapo wewe.
Nasema hivi, wanachama wetu ambao wanalipa ada zao za wanachama, wanajiunga na klabu yao ya Yanga, wamezoea na wanajua utaratibu wa timu yao kwamba ikitoka mechi hii kama tukitoa sare inayofuata lazima tushinde. Kwa na mimi nasema mechi inayofuata huyu anayekuja mwenyewe anajua nini kinakuja kumtokea. Si umenielewa?
Dodoma Jiji huyo.
Lazima tumpelekee moto mkubwa sana. Lazima. Yaani Dodoma Jiji atacheza mechi mbili kwa mechi moja.
Kwa nini lakini
Moto ambao tutampelekea atacheza mechi mbili kwa mechi moja. Si umeelewa? Sababu tushamaliza si mapumziko. Hapo wachezaji tumeona namna ambavyo wamecheza kwa kiasi chake, lakini hawa wanaokuja ndo wataiona sasa ile rhythm yetu. Naam.
utaanza kuiona sura halisi.
Si timu tunayo. Si timu tunayo. Si umeona Kagera muda wote yupo nyuma tu. Anasubiria huruma ya mwamuzi. Si unanielewa?
Lakini
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wanayanga, ni kweli haya ni matokeo ambayo hakuna mwanayanga aliyategemea. Sisi tumezoea tukiona timu yetu inacheza tupate ushindi, lakini kwa sababu tumepata sare na sisi tunajua ni watu wa mpira kwamba mpira una matokeo ya kustaajabisha. Sisi tunasema leo Kagera ameshinda, lakini anayefuata kazi anayo.
ajiandae. Umemwona Gede ambaye ni nyota mpya wa Yanga, mshambuliaji. Dakika ambazo amepewa, wewe ukitazama unaweza ukamzungumzia kwa vipi?
Professional mchezaji yoyote anapoingia kwenye mechi yake ya kwanza kama hii, cha kwanza kuna vitu vya kuzingatia, namna anavyojiposition kwenye nafasi yake, namna anavyo receive mpira na kuuachia kwa wakati. Kwenye hivyo mimi tayari nimeshampitisha. Kwa hiyo nasubiri scoring, sio? Nasubiri afunge, lakini kwenye namna ambavyo ya kureceive mpira, kujiposition, kutoa pasi, kukimbia, kila kitu, ana vitu vyote vya kimpira. Unanielewa sio? Sasa kwa sababu mchezaji hahukumiwi kwa mechi moja, tunasubiri mechi zinazofuata. Naamini wanayanga watamfaidi.
Wakati mwingine nyinyi pia mnakuwa ama mashabiki pamoja na wanachama wanakuwa wanawapa matarajio makubwa zaidi, wanawekea matarajio makubwa wachezaji wapya hawa ambao mnawasajili. Hamuoni kama ni ndio chanzo pia cha kuwaangusha?
Amna. Amna. Waangushe kivipi? Tumeleta mchezaji ambaye tunajua takwimu zake, tunajua uwezo wake, tunaujua. Kwa hiyo mashabiki nao wanajua timu yao haijawahi kusajili, sawa bwana, mchezaji ambaye labda akawaangusha. Kwa hiyo manake huyu kulingana na maono yetu na maono na hamu ya mashabiki wetu, huyu tunajua ataenda kuwapa furaha. Yaani hilo halina mjadala. Furaha lazima wataipata. Isipokuwa tu leo amecheza, tunasubiria mechi inayofuata. Ndio maana nikakwambia huyu anayefuata atapelekewa moto mkubwa kwa sababu tayari hao wamekwisha elewana. Yaani kuna vitu alikuwa anatakiwa avione tu kwamba ndo ligi yenyewe ipo hivi, kumbe ndo wachezaji wake wako hivi, kumbe watu wanapaki basi kama hivi. Basi sasa yeye anaenda kubadilisha namna yake ya kuweza kuchungulia lile goli. Kwa hiyo mimi niseme tu kwenye yule mchezaji wa Tanzania wasiwe na wasiwasi.
Jimmy, mimi tuhadithie, dakika zilivyokuwa zinazidi kuyoyoma, haujaona goli likiingia wavuni, ulikuwa unapata pressure ama ulikuwa unawaza kitu gani, unafikiria hapa natokaje?
Hamna, hawa nao ni unajua hizi timu za mikoani hizi wana umoja wao unaitwa umoja wa timu za mikoani.
Wanapocheza na timu kubwa kama hii Yanga, wao wakitoa sare huwa wanashangilia, na ndio maana hata mpira ulivyoisha benchi lao la ufundi wote wameshangilia. Yaani kama ni mtu mgeni anaweza kusema hawa jamaa wameshinda. Si umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wao wamejiandaa kupata sare, na ndio maana namna walivyocheza wameupoozesha mpira kwa kiasi kikubwa. Waliamua kubaki nyuma, hawakutaka kufunguka. Kila tukiwavuta walikataa kuja. Umeelewa? Kila tukiwavuta wamekataa kuja, wakabaki nyuma. Sasa kwa sababu wana tabia hiyo, haina shida. Haina shida.
Haina shida.
Tutaanza high pressing. Tutaanza high pressing. Yaani huko huko ulipo. Tunaleta moto huko huko ulipo.
Nyumbani kwako.
Tushajua sasa hivi hizi timu za mikoani zikicheza na timu kubwa kama hii wanabaki nyuma wote.
Lakini sasa Kindoki si ndio kuwaheshimu, wewe mwenyewe unajua ni mtaalamu. Lakini
Heshima ya mpira sio kukaa nyuma. Huko ni kutafuta huruma. Umeelewa?
nanikumbusha mechi ya Man U na Atletico Madrid ya UEFA, sio kama unaikumbuka hiyo.
Ndio hivyo nachokueleza. Hiyo ni kutafuta huruma. Sio kwamba eti wametuheshimu. No, walikuwa wanatafuta huruma ya kukaa nyuma ili wapate matokeo ambayo wameyapata, wameshangilia. Lakini leo tuseme ilikuwa ni siku yao, bahati yao, wamuombe sana Mwenyezi Mungu waliomuomba leo. Washukuru sana Mwenyezi Mungu.
Lakini mipango yao imetimia.
Lakini tuliwaandalia kitu kizito sana.
Lakini Kindoki, mipango yao imetimia kwa sababu kama walipanga tupate sare basi na wameipata.
Mipango yao ilikuwa sare na kweli wameipata. Ndio maana nasema waache washangilie. Mungu aliyemuomba leo waendelee kumuomba hivyo hivyo. Lakini washukuru sana, tuliwaandalia kipigo kizito sana leo hapa.
Ukiacha matokeo ambayo mmeyapata ukiweka pembeni kabisa, kitu gani kwenye mechi hii kimekufurahisha?
Kwa ujumla timu ikishakaa nyuma, walipozesha mchezo. Yani kwa ujumla nilikuwa naangalia, lakini nilikuwa naona sioni timu nyingine ikicheza, naona Yanga ndio inacheza, Yanga ndio inatafuta goli. Sasa kidogo hata ile ladha mpira ilikuwa imepungua. Yani kwangu mimi binafsi leo nilikuwa na details zangu na muangalia mchezaji ambaye amesajiliwa ili nione sasa kwenye mechi kama hizi atakuwaje. Nishaangalia vitu vya msingi tayari, nimemuelewa na nimemweka kichwani.
Bwana Kindoki, nenda kapumzika, najua kazi yako ni ngumu kweli kweli na umefanya vizuri.
Na kwenda kupumzika, lakini lazima niwaachie ujumbe wa Tanzania kwamba katika dunia ya sasa timu isikubali kumpigia magoti mchezaji.
Kindoki, dongo la nini?
Usimuombe msamaha mchezaji kwa sababu una mechi ya kimataifa, unajua bila yeye hauwezi kwenda, eh?
Mikosi ya yeye.
Yaani wewe bila yeye huwezi kwenda. Unamuomba msamaha alafu ukija huku nje unasema tumemsamehe. Jamani, wewe ndio umesema nimemsimamisha, wewe tena tumemsamehe. Kumbe kiuhalisia ni kwamba wameenda kupiga goti na kumuomba Bwana, tuna mashindano yanakuja, hebu njoo tusaidie ukiwa na moyo mmoja.
Si walisema kwamba sasa hivi
Sasa hizi pilikapilika za kuombana misamaha ni pilikapilika za timu ndogo. Timu kubwa kama sisi ambao tunalipa wachezaji kwa wakati, si ndio? Mchezaji akileta kama zile, kwa kweli tuna wachezaji wengi, lakini wao kwa sababu wana mchezaji huyo ndo mchezaji pendwa, ndo mchezaji tegemezi, lazima wamwangukie. Sasa hii ni ishara ambayo wanatengeneza discipline ambayo sio nzuri kwa wachezaji wengine. Naam, huu ni ujumbe ambao nilisema mahususi ni upeleke ukiacha matokeo ya leo, kwamba kama ujumbe huu utafika vizuri, basi na mimi nitasema asanteni sana Ayoma TV, asanteni sana Kishamba TV.
umefika.
Lakini ufikisheni kama ulivyo kwamba mchezaji haombwi msamaha, bali mchezaji ndio anaomba msamaha timu.